Mtazamaji, tukianza ni kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imesema hakuna uwezekano wa kuwaidhinisha wawaniaji viti uchaguzini ambao awali walibanduliwa mamlakani kwa madai fulani. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amesema tume hiyo itazingatia sheria na sura ya 6 ya katiba kuhusu uongozi na maadili kabla ya kumuidhinisha yeyote kugombea kwenye uchaguzi. Hayo yanajiri huku tume ya IEBC ikizindua shughuli ya kukagua sahihi milioni 4.4 zilizokusanywa na jopo la BBI kwa ajili ya maandalizi ya kura ya maamuzi. Gladys Mungai na maelezo zaidi.
Jaribio la aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu la kuwania kiti cha ugavana Nairobi huenda likasimamishwa baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kusema haitaidhinisha wawaniaji ambao awali walibanduliwa ofisini kuwania nyadhifa zozote za uchaguzi. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alisisitiza utaratibu utakaotumiwa kuwaidhinisha wawaniaji wa kugombea uchaguzi.
If you have been convicted for more than and jailed for more than 6 months, you are not eligible to stand for an electoral position. And similarly, under Chapter 6, if you look at Article 75, you look at Article 180 of the Constitution, read together with Article 193 of the Constitution, it's very, very clear that a person or individual who has been impeached cannot run for an electoral position. That's very clear in the law.
Matamshi yake yamewadia saa 24 baada ya tume ya EACC kusema Mike Sonko na Ferdinand Waititu hawataidhinishwa kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi ambao umepangiwa kuandaliwa tarehe 21 mwezi Februari mwaka ujao.
He's one of the many candidates, and the Commission is yet to clear these candidates or consider clearing these candidates. So we have a process which has been gazetted, and we shall follow that process. But I just want to say this. The Commission is a creature of the law. It's not what one individual says or an organization says which guides what we do. We follow the law. And when it comes to issues of, say, the candidate you are referring to, and we are guided by the law.
Wakati huo huo, shughuli ya kukagua sahihi za kuwezesha kupigwa kwa kura ya maamuzi iliandaliwa leo katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi.
Of the training of the verification clerks. I think we need to make it clear that the training for the clerks is only today. And by the end of today, they should be able to undertake the process, meaning tomorrow, first thing in the morning, the process begins.
Tume ya IEBC ikitetea bajeti iliyopendekezwa kwa shughuli hiyo na ikitahadharisha dhidi ya kuingizwa kwa siasa katika shughuli hiyo.
So budget making process is, and we don't want to make it as a political game whereby we say our figures, they say their figures, and then you start questioning us. I think we need to be shielded from this kind of questions, because ultimately we will agree with the National Treasury, the figure that they believe, we believe is reasonable. And also if we believe it's not reasonable, at that point we'll actually make our reservations.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Vihiga Wilberforce Ottichilo anataka viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya kutumia fursa ya mpango wa maridhiano wa BBI kuungana kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Hata hii umoja tunataka ya Western Kenya, hii umoja itakuja kama tunaweza kuja na unit of purpose. Na BBI imetuleta pamoja kwa vile tunaona mahali tunaenda. So mi nataka kutoa mwito kwa ndugu zetu wa ANC, Ford Kenya na vyama yote ambao tuko wako hapa Vihiga, tufanye kazi pamoja, tupitishe hii BBI na sasa tujipange vile tu BBI imetuweka pamoja, pia tulete hizi kaunti zingine zote tuwe pamoja.
Gavana huyo hata hivyo alilalamikia joto la kisiasa ambalo limeongezeka humu nchini, akisema hali hiyo huenda ikarudisha nyuma maendeleo na badala yake akawataka viongozi kuzingatia juhudi za kukabiliana na COVID-19. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.